Bwana mambo vipi ndugu mtazamaji, karibu tena katika channel yako bora kabisa ya Jraww Tz. Habari ya leo ni kuhusiana na Harmonize. Harmonize kama tunavyojua kabisa ameachia album yake ya Afroeast na inafanya vizuri kwenye platforms. Sasa kuna kisa hichi ambacho wasanii wanapotajwa wakubwa wa Bongo Flava nchini, jina la Harmonize haliwezi kuweka kando licha ya kuingia katika tasnia ya miaka michache iliyopita. Ni kama vile ameanza kupasua anga kivyake kivyake nchini. Na WCB kama ilivyokuwa ni management yake ya zamani ya Harmonize. Sasa Harmonize anasema licha ya kutumia muda mwingi kubuni namna atakavyofanya uzinduzi huo, alichokuja nacho kilikubaliana na watu wengi ikiwamo wasanii wenzake. Akacomment kwamba lakini nimejifunza kitu, kuwa napaswa niendelee kuwa mbunifu ili nielekeze mashabiki wangu na wanaonifuatilia kwa mziki wangu wa kizazi hiki kipya. Mziki wenyewe kwa ujumla umekuwa sanaa. Si ajabu kukuta wimbo wa Bongo Flava unasikilizwa Marekani na kwingineko duniani. Hivyo kuna kitu tunafanya kinachotakiwa kuongeza vionjo zaidi, alisema Harmonize. Akanukuu maoni ya wasanii wenzake na viongozi. Alisema kwamba ambavo mama yetu naibu spika wa bunge Tulia Ackson siku ya uzinduzi wa albamu yake pale Mlimani City, akasema kwamba tuongeze bidii zaidi, tutafika mbali. Nami kama msanii nimeona hilo ni wazo zuri, na mashabiki zangu na wasanii wenzangu yanaonyesha kuwa nimefanya kitu kikubwa sana, hivyo lazima niendelee kuwa mbunifu ili niendelee kufanya vitu vizuri zaidi na zaidi, alinukuu Harmonize. Wasanii wengine wameonekana kuondoa makando kando yao na kukubaliana na kazi ya msanii huyo ambaye aliwashirikisha wasanii wengi kutoka ndani na nje ya nchi. Pia alinukuu Izo Business ni mmoja wa wasanii wakongwe hapa nchini, hakusita kuzungumzia albamu hiyo. Ukitazama jinsi kazi alivyopangilia sio mchezo, ni album iliyokwenda shule. Mimi nampongeza sana dogo, anaweza sana, azidi tu kupambana, alisema Izo Business, mtoto wa Mbeya City. Pia Darasa naye alicomment kwenye uzinduzi huo wa album ya Afroeast. Ukitaja wasanii wanaofanya vizuri katika tasnia hiyo huwezi kumsahau Darasa ambaye pia aliwahi kupambana na wimbo wa Too Much, alinukuu maneno hayo Harmonize. Nyimbo zote 18 zilizomo ndani ya album hiyo kali, lakini kwangu mimi 5 ndio zimenivutia zaidi. Nyimbo hizo ni Konde Boy for Everybody, Afroeast 2020, kwangu ni kali, ni namba 14. Kama tukijua kabisa katika album ya Harmonize kuna nyimbo 18. Sasa akachagua kwa upande wake yeye za kwake kali ni kuanzia namba 14, 7, 12 na 8 na 10. Hizo nyimbo ni kali sana, alisema pia Darasa. Nyimbo alizozikubali Darasa ni namba 14 ambao ni Mama, ambao umeonekana kukubaliwa na watu wengi sana. Namba 7 kati ya album hiyo ni Never Give Up aliyomshirikisha The World. Namba 12 ni Die aliyomshirikisha Morgan Heritage na inafanya vizuri sana. Katika hii album ya Harmonize kuna vitu kadhaa kadhaa wasanii wengi wametaja kwamba ni album ni nzuri na inafanya vizuri katika platform zote za social media. Sasa nitakuwekea kiclip hapo msikilize Harmonize kuanza kupasua anga kumkalisha Diamond Platnumz kupitia Afroeast yake. Isikilize mwanzo mwisho hapo, utakuwa umetisha sana. On air niko Jraww Tz. Usisahau kabisa kusubscribe, kushare pamoja na comment. Let's meet another time.
Tujitahidi sio kila kitu kuangalia tu negative, kuangalia na positive way pia. Alafu ukiangalia sisi ni familia, so vitu ambavyo tunajaribu kuvitengeneza, kuna moja nyingine inaweza kakipelekea familia kuingia katika msuguano. Hasa kitu kama basi, sidhani kama mwandishi wa habari kama umeshindwa kuuliza vitu vyote vya kimaendeleo umeniuliza basi, Konde Gang ameenda na basi. Hasa basi usafiri, kama usafiri hautoshi, unazo gani? Nadhani kaa kama mwandishi fikiria kuuliza vitu ambavyo vya kimsingi vya kujenga sanaa, sio kutafuta misuguano. Sisi ni familia, it doesn't make sense. And hapa ni kunyoshea, Wasafi is my family. Bila Wasafi pasingekuwa na Harmonize. So ukijaribu kutengeneza vitu vya kusuguana haisaidii chochote.
Harmonize amezaliwa safi. Diamond ni kama kakaangu, lakini kwenye mziki ni kama babangu. Without Diamond hamna Harmonize. So jaribu kutafuta vitu ambavyo vya kimsingi vya kukuza mziki wetu, muviulize. Sio kuangalia vitu vidogo vidogo ambavyo havina hata msingi na kuvipromote. That's no good, bro. Kwa sababu kitu kama basi, kweli unauliza basi kweli ina make sense? Basi usafiri tu kama usafiri mwingine.
Ili kupata update zetu pamoja na video, usisahau kusubscribe na kuturn on notification at Jraww Tz.